Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyowaambia, nimerudi na kasi ya ajabu kwelikweli. Tupeane mastori mobu, mastori mbalimbali ambayo yaliendelea kwenye mitandao ya kijamii na yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii. By the way, nilikuwa sipo siku mbili tatu, lakini nimerudi na kasi ya ajabu kwelikweli. Na hapa tunavyozungumza tuko na mwanadada Zuchu. Tuko na mwanadada Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa na mwanadada Zuchu katika muonekano fulani hivi amazing, mzuri kwelikweli. Wanaita hii ndo tamu ya Diamond Platnumz. Nimesema mzuri, kuna watu watanipinga kwa sababu watu wameshazoea vitu vyao vya mafilter, vitu vyao wanawake walioenda kufanya masajari, wanawake walioenda kufanyaje, wanawake sijui waliofanyaje. By the way, niliweza kuwaleteaga pia kijistori hivi kwamba Zuchu alikuwa anaumwa, so hapa aliweza kuposti na kusema nimepona, maana yake amepona. Sasa hivi alikuwa katika hali yake safi na salama, au sio? Na akawa anaonesha hapa na nini, anasema kula ushibe, maisha yaendelee. Shape lake kama hilo, kama ambavyo anaonekana, shape fulani hivi ambacho ni flat screen lakini kina bamba au sio? Ya mwanamke fulani hivi ambaye anajiamini, hana shape lakini anawatikisa wenye mashape zao, hana shape lakini kawaacha mbali wenye mashape yao. Amependwa na mwanaume tajiri na maisha mengine yanaendelea.
Kula ushibe ulale, mapenzi wachie Wahindi. Monda wewe.
No, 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 no.
Kula ushibe ulale, mapenzi wachie Wahindi. Monda wewe.
No, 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 no.
Na hapa bwana huyu akaja akasema kwamba yeye hata by the way, huyu akaja akaandika kwamba shogangu anatufokea sana bwana siku hizi, yani tokea bwana aongeze mahaba basi amekuwa ni motivational speaker. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hata yeye kwamba yeye hata level za wabongo hajafikia, atulie tu, wala aende Uturuki, kwamba walau aende Uturuki akajiupdate kwanza, labda tutaweza kumwelewa. Bichwa kachunusi za Manara. Jamani, so hapa anasema kwamba Zuchu hata level za wabongo hajafikia, atulie tu, walau aende Uturuki akajiupdate kwanza, labda ndo tutaweza kumwelewa. Kwa sababu kwamba wewe ndo hujafikia level zake, kwanza tafuta pesa, afadhali umchukie kwamba afadhali umchukie umpeleke Uturuki. Na maana gani huyo? Yakaja akasema hivi, wewe unayesema hayo maneno ni mwanaume kabisa au ni Ashura? Yakaja akasema kwamba wewe mtoto unanifahamu kweli wewe au ndo shobo tu? Yakaja akasema mwenye shobo ni wewe mwanaume, kwa peji za umbea unatafuta nini? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe mwenye sura mbaya alafu maskini au maskini wanakusumbua, pole, unatamani Zuchu ungelikuwa ni unatamani ungelikuwa ni Zuchu. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwenda huna lolote. Anasema kwamba ikizidi sana hapa naona wameanza kujitukana matusi kweli kweli. Yakaja akasema hebu jifunze kwanza kuandika kwa sababu unachokizungumza hata kieleweki. Yakaja akasema pia kwamba hata Wahindi wamechoka. Anasema kila mtu abebe mzigo wake wa mapenzi. Yakaja akasema Diamond Platnumz alichompendea Zuchu anafanya surgery, kwamba hajafanya surgery hata moja, ndio mwana bwana yupo mpaka leo. Naona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz alichompendea Zuchu ni Zuchu hajafanya surgery hata moja, ndio maana jamaa ametulia kwa Zuchu mpaka leo. Kwa sababu kwamba mbona mapema jamani sana bado tusubiri tuone na kafanya surgery hakumba, kwamba mbona mapema sana jamani, bado wacha tusubiri tuone, na kufanya surgery hakumbadilishi mtu kukupenda maidia. So huyu hapa manake amemjibu huyu aliyesema kwamba Diamond alichompendea Zuchu ni hajafanya surgery hata moja, lakini hapa anamwambia bado mapema, tuendelee kusubiri tuone mwisho wao ni upi. Huyu akaja akasema hamna lolote, tabia mbaya kuanzisha mahusiano na bosi wako, kwa sababu kwamba bora Zuchu wetu kuliko wale wa masajari. Kwa Kwa sababu kwamba kula ushibe ulale, mapenzi achia Wahindi. Kwa sababu kwamba kuimba tu mengine ni kwamba kuimba tu mengine ni yai moja moja. Yakaja akasema kwamba nani amemloga tena huyu dada Zuu jamani. Yakaja akasema kwamba wowowo limeenda wapi Zuchu. Yakaja akasema kwamba ukipata kitumie vizuri, ukikosa Mungu atakujali nawe inshallah. Kwa sababu kwamba Dazuu nini shida? Kwa sababu kwamba bado hujasema Zuchu chapati tayari. Kwa sababu kwamba safi wa kale. Yakaja akasema kwamba huyu anatupigia kelele tu na akiendelea hivi Diamond Platnumz atamtupilia mbali. Yakaja akasema nikikukamata wewe hakika sitalala. Yakaja akasema kwa hiyo tumwachie Yami, maana pia siku hizi ni Muhindi. Yakaja akasema kwamba yamekuwa hayo tena jamani. Yakaja akasema ila Zuchu wewe tunakupenda mno na shape lako hilo hilo. Eti Zuchu tunakupenda mno na shape lako hilo hilo. Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.